Anyway, back to the song yenye nilikuwa niimbie Odero. I think acha ni dedicate hiyo Odero my favorite song ya Simi.
Eh, Odero. Simi.
Yeah.
Okay.
Yeah, but then napenda Simi. So, there's this song.
Nini unajua that the fact that you're a Luhya na unapenda Simi. Simi
Don't.
Simi na sima.
Don't. Oh,
Simi na sima.
hapana wewe, nimekuhypnotize. Hakuna kuendelea. There's no continuing. Nimekuhold hapo.
Sa
Yeah, but then maneno ya Uluhya tusilete kwa set. This song huwa
hadi sina kofa ama Oxford. Sina kofa ama hata Oxford. Nilikuwanga naombanga protractors. Okay.
Okay, ni sawa, ni sawa.
Yeah, you're talking about Simi.
Yeah, I was talking about Simi na napenda song yake yenye ameimba na I can't remember the other artist. Apparently huwa najua lakini zimepotea sijui zimeenda wapi, but nakumbuka words. So it's this song, inaitwa Running to You.
Chike.
Ameimba na Chike. I knew there's a reason why I love that song. You know I love Chike.
Actually, hajaimba na Chike in Patoranking.
Si Patoranking. Enye ameimba na Patoranking ni Jericho.
It's of course Chike. I'm just messing around with you.
Yeah. So hiyo song ina can you tell me how it starts?
Sijaisikiza.
Just kiza Running to You.
Mm.
Running, running, running to you.
Running to you. I've been running to you.
I'm running to you, running, running, to you.
Running, running to you.
Anywhere that you go to.
Oh,
Yeah, that one is the one I want.
you've actually not sung.
Najua sijaimba. Like nilikuwa nakupea ndo unisaidie kutafuta vile huwa inaanza. Okay, I'll just sing Simi's part then. Si ndio? Juu sasa kama hamtaki kunisaidia, what do I do?
Yes.
Okay, Simi sings this. Mbona nakaa ni kama mwenye narrate? Am I okay?
Yeah, see, you know.
Yeah, it goes like this. Whenever I'm looking for trouble, it's 'cause I know that I got you. When you my best, everybody, oh, oh. And it's because of your kung fu. And anytime that I'm out of control, you never, never let go. Wanna kiss you, wanna kiss you, wanna kiss you, my baby. Yeah, that is what Simi sings.
Umesema ni song gani?
Running to You.
Yeah, Simi and Chike.
Yeah.
Ooh.
Yeah.
I think the only Chike that Odero knows ni Chike Hera. Yeah, Prince Indah. Blows in the house will.
Actually, you know this song Abebo, yeah, Bahati and I believe it's Prince Indah.
Who's Bahati?
Yeah. My Abebo.
No, I'm not your Abebo. I'm asking who's Bahati?
I'm not saying you are. I'm telling you the song.
The song. You also narrating to me my Abebo.
Yeah. That is the title of the song. Inaitwa Abebo.
Okay.
Yeah.
Abebo, Abebo. Sijasikia.
Actually, you know it. Do you umeimba?
Si nimeimba cause umeimba saizi.
I love that song. No, you realize nimeimba only to one line. Nimesema tu my Abebo.
I'm a fast learner. Yeah. Uh-huh.
Yeah, I love it. Ni ya Bahati. You don't know Bahati?
Zi, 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 zi.
I'm sure you know Bahati.
I don't know.
Nani ajui Baha?
Baha wa Machachari.
Hapana, nani ajui Baha?
Eh. Baha ni nani?
Nani ajui Baha wa Diana?
Baha wa Diana. Diana ni nani?
Ujui Baha wa Diana, Diana Marua?
Mtoto wa Diana. Huyo kijana ametafuta mama tu fulani akamleta hapo juu ya kiki, like ati huyu ni mama yake mwenye alikuwa amepotea, wakapata views like wase.
Mm.
Kuna comment fulani ama ilikuwa tweet, alikuwa anasema mtoto wa mama ako na ideas, like hii Nairobi hakuna kuteseka. Ameenda tu akachukua mama, alikuwa anasema ameenda kumchukua huko side za Mumias, akamleta akasema huyu ni mama yake mwenye alipotea, wakapiga kiki nini nini, amepata visa, ameadvertise apate gigs mbili.
Mm. Sasa kuna mama wawili.
Huyo ni mama yake
Msiniingilie, lakini mi na feel like that was genuine. Don't I feel like
genuine wapi ya Bahati? Kwani nani
His mama kwa ame his mom
unajua you people it's not
aliimba mama yake alikufa?
was not dead kwa ile song yake ya mama.
Nani aliimba mama yake alikufa? Si ndio? Alafu sasa hiyo ni kiki.
do you know do you know you people unajua hata mimi naweza imba heartbreak na it's not like I'm heartbroken.
Unipate ukutaka nikose. No, hii yake ni real story amekuwa akipeana from kitambo.
Really? By the way, ndo akaenda kakaa orphanage.
But see, maybe alipewa that story.
Ndio maana sasa yeye ni mtoto wa Diana.
You people, unajua mi watch a lot of movies na feel ni kama mnaoneana.
Anavalishwa madress hapo hivyo. Lakini he's making it like if that's what's bringing food on the table, like nayo nayo. Brabus.
Sometimes I usually feel like kama wazazi tunafaa to mind.
Kama wazazi.
Naomba nijitoe tu kidogo tu yani.
Mi si mzazi.
Naomba nijitoe tu kidogo.
Mi si mzazi, but what I'm saying is this. Like I feel like sometimes parents should consider before they publicize some stuff out here, they should consider their kids' mental well-being.
Ah, no. They should not. Mimi kwanza I will traumatize my second born. Ama my middle child. Nitakuwa namwambia you are adopted just to add to their trauma. Okay, I'm actually so much joking, guys.
I really prayed that was a joke. Juu mimi kama middle child siko happy.
Oh, you're a victim.
I am a middle child, so ukisema hivyo naanza kushangaa, what are you saying?
Actually, confirm you might be adopted.
No, I am not adopted. But do you know it is you should not do that to your middle child. I would advise you do it to your last born.
Ah, no, I know.
Last borns need a little hardcoring out here.
Well,
Yeah, juu you know middle child ukuwa kama glue of the family.
I don't know. I'm not the middle child.
People say it's the firstborn, but middle child most of the times ukuwa ni kama glue of the family.
Yeah.
Unaona ni kama Wednesday. There's this series inaitwa Stuck in the Middle. Wengine wewe ndo unavaanga hand me downs, wewe ndo una this is not my personal story, guys, but
After telling her.
Ni beshte yako. A friend of mine.
no, it's not a friend of mine, but personally I feel like middle child most of the times ukuwa overlooked. People expect them to be ever okay, to be, najua kuna hiyo aspect yenye firstborn ukuwa na hiyo feeling, and it's because they feel the need to be the parent. But sasa ya middle child
Yeah.
Kuna first born kwa hiyo conversation.
has middle, we nyamaza. Middle child,
Acha niweke hii light hapa nikuje na opinions za first born.
middle child.
Odero ni last born, so hawezi relate.
Sijakataa, nimesema firstborns, yes, wako na ile responsibility falls on their back most of the times, juu after the parents they are the ones who come immediately after.
Yeah.
But sasa look at the middle child,
They come after the parent.
ako expected like kukua ever strong, like vitu mingi zina happen kwa family. It's like ni kama anakwanga invisible. Actually, that's the right way to say it. Inakwanga ni kama ako invisible, like vitu zinafanyika tu. Ujaienda mahali and unapata middle child amekaa tu, and then wanakumbuka baadaye, na by the way nani ako hapo. It happens. Middle childs, I got you. Niko hapa for you guys, middle childs.
Middle children.
Middle child.
Kuna hii meme inasema, "I have sat in so many English classes, nimesoma hizo vitu, sijui structure of the sentence, sijui nini, so if I make any grammatical error, it is because I want to."
Nisaidie ni. Yaani kujitetea after umeongea upuzi.
Yes. Hapana, if I make any grammatical error, it is because I want.
It's because I want to.
Yes.
You decided.
Yes, so I have decided to say childs.
Child.
Monies.
Child.
Middle kids, I got you. Niko hapa kufight for the rights of middle children. Tumekataa hand me downs. Bedhe tumekataa
Mko na choice.
Lakini sasa
hand me downs za firstborn.
unasikia unaweza kaa uko na choice. Utapewa tu zile nguo za si zinakutoshea?
But unajua kitu funny ni nini? Hiyo kitu I don't know about the rest, but me personally feel like kuiba nguo za dadangu mkubwa,
Za vijana hadi kiatu. It's a flex ama it's not a good feeling.
that's the thing. Unajua that girl ako na fashion. So anything anaenda sokoni akinunua, akirudi naangalia, I'm like, hiyo nitakusaidia kuvaa.
Uko na ka experience. Inafaa kuwa yangu. Hiyo si tamaa.
Si tamaa. It's appreciating someone's, situlie. It's appreciating someone's
Hai, hai, hai.
Hivyo ndio watu washa wanaulizwa 11 billion sita ma no, it's appreciating. It's
hapana, hiyo si tamaa. But hiyo ni kuappreciate fashion sense ya firstborn and the same time just being a middle child.
Appreciating the one fashion sense ya Ruto.
Juu kama nitapewa saa ile Kama nitapewa saa ile imeanza si nianze tu kuchukua ikiwa mpya.
Allegedly.
But then ndio maana I think watu siblings huibiana clothes. Na ukipata sibling ameibiana clothes, mostly kwa middle child ameiba ya first born.
Na kuna siblings wameachana na miaka mingi hadi hakuna hiyo
Yeah, I know.
Yeah.
playfulness and all.
Yeah.
Lakini
But unajua siblings wanafuatana hukuwa issue.
juu ya kusumbuana.
Like they, yeah, wanakuanga tu na issue tu. It's like ni kama you took my spot. I don't like that.
Mbona ukuwe na wivu ukiwa mtoto?
Sasa huu ndio anafightia spot ya nani? Who's fighting for whose spot?
Na the firstborn ana feelingi ni kama amekuwa overthrown. Sasa I'm no longer the only child. Attention iko drawn towards you mostly.
Mhm.
Aya, the
The baby.
Mm.
second born ana feel like hapana, vitu wewe unapata privilege mob kunishinda.
Anafeel. Mhm.
Juu unajua kuna vitu zenye obviously firstborn anakuwa allowed kufanya zenye wewe bado ni kadogo hujakuwa allowed. And you are mad juu unazitaka.
Mhm.
Alafu kingine kanakuja pia and you are like, nilikuwa last born, sasa wewe mbona umekuja umechukua? Alafu kingine kanaongeza, huyo pia anakuwa na beef ya yeye ndo alikuwa last born. Tena I think beef hukuwa na kukuwa last born.
Na middle child sasa.
Sasa middle child anabakingi tu hapo stuck. Stuck in the middle.
Yeah.
Stuck.
Yeah, stuck in the middle.
Okay. That's nice.
Emphasis on the middle.
Lakini last born wanahanga ni kama anapendwa zaidi. Juu mzazi hadi ako na experience ya kulea. Like first born ilikuwa ile ya hauko
Odero
Trial and error.
sure wasee walikuwa wameoana ndio wakupate.
Odero last born tunaweza muuliza.
Bana, hawezi tuchapia lakini ama tu FaceTime.
It's okay. Yeah.
Eh,
But see, I think our parents wanapendanga kila mtu equally.
Yeah.
Ni vile maybe as in there's a time when the first born was also the last born na alikuwa anapendwa and then akacha kuwa last born.
Yeah.
A second born akakuwa born, akakuwa last born, akapendwa nini nini, then akakuwa third born.
mapenzi ikaishia hapo.
As in akakuwa second born, alafu sasa third born akakuwa born, alafu hiyo third born akakuwa last born. And then ikakuwa
Aya, inaisha na born juu ndio amebon hiyo wa mwisho.
Ukirudi huko please.
yeah, yes. Alafu
Kitinda mimba.
so like everyone ame
Hiyo jina inakaa ni kama ni Waluhya ndo alitengeneza kitinda mimba.
yeah, nyie mlitengeneza kitinda mimba.
Like
I don't know. I don't, okay, the hapana si Luhyas.
Kitinda mimba. Kitinda mimba ina sound so Kamba.
Eh, by the
Mutinda.
Eh, kitinda.
way. See, kama is a Bantu language. You know Bantu language and Swahili somehow kuna.
Eh, it's a Bantu language.
Actually, I think ni Wakamba.
Swahili is a Bantu as well.
Yeah.
Waluhya, Luhyas are also Bantu ama
Kitinda mimba ni Kikamba.
Luhyas are also Bantus, eh?
Nilot. Why do you call Nilots? Oh, sorry.
Ati?
Nitakati hiyo part. Why do you call Nilots cousins? Like shemeji.
Because we intermarry.
Nilots.
Luhyas and Luos intermarry a lot.
Yeah. Yeah. Alafu pia like Luos, yeah.
Geographical positioning.
Luos and Luhyas like sisi ni maneighbors pia. Na our culture, yeah.
Tunakuwa hadi na mashemeji dabi.
Yes. Our culture kuna venye wanga ina like imekaribiana sana, only that Luos don't circumcise, sisi we circumcise.
I thought hiyo ni siku hizi wameanza ku get rid of. Ama
You're
Si Raila help.
ni
supposed to laugh at that, guys.
no, like I get the need.
Yeah. Tucheke kwanza sasa.
It's bad. It's bad, yeah.
Wewe mwenye alikufunza hiyo ni hiyo word anafaa kukua.
Yes. Alafu Luos are very romantic, Luhyas are very loving. Eh, yep.
Yeah, that one I totally agree.
But to the loving part of the romantic part.
Both.
Both. It's bad.
Lakini
It's bad, yeah.
kuna lakini hapo.
Who can solve?
Eh, lakini
These Luhyas, acha nianze na Luhyas.
yeah.
I think okay, Kenya is just a very wonderful place. Juu
Unajua umeongelea Luhyas alafu ukasema I think na accent ya Kijaka.
really
No, I'm just joking.
chakula kiatu bro.
Lazima tulete point ya kukula juu.
Eh, nyinyi lazima kuwe tu na kukula.
Si poa by the way.
By the way, tuko identification na na chakula, acha tuone Luhya watakula nini.
Yes.
Java hata wanakula tu kwa story. Story tu iko hapa kula.
Yeah, hadi audience wanakula tu story.
By the way, mnajua nitaanza kuongelesha Kiswahili sanifu hapa, msinijaribu imani.
Siwe ni literate, like wewe ni mwalimu wa literature.
Yes, yeah, unaweza ongea.
Mi si mwalimu by the way.
Okay, you do linguistics, of course you understand Kiswahili, English,
Oh, wewe basi wewe ni
I understand Swahili and English.
nini nini. And foreign language,
And a little bit of Latin and French.
Latin and French.
hey.
Yeah.
Wow.
So you can no.
I can. Lakini huyu anajua.
Ati?
Nikifanya hiyo huyu anajua.
Kufanya nini?
Fine.
Should I do that? And a little bit of sign language.
What?
A little bit.
Okay, tupate sign language.
Sign language.
Kama one term, two term.
But hadi hebu tupee kwanza hiyo ya one term, two term.
Ah, wewe kwenda huko. Mimi nataka one time na two time ndo nini?
Yeah. One term in sign language. Like, how do you say one term?
Me, I don't know. I said I know.
Na tukiweza kuwa na msee wa sign language mwenye like tunaambia wa sign language anafaa kusikiza, like huyu msee si wa kuambia kitu, like huyu ni wa mambwembwe kwa podcast, like kwa vida hapa hivi tuko na msee wa sign language, alafu si wasi.
I know. Una I don't get what's funny.
Sasa amesema nini?
Hebu continue.
Oh wait, prof. Like on a serious note umesema nini?
Continue, continue. Like tukuwe
Atacha nitoe kofia za babi.
na msee ako hapo hivyo, like unaona vile kwa nini tunaona msee ako hapo kwa box.
You got it. I was just messing around also.
You mess around a lot.
Yeah. I am such a messy person.
So Ronaldo versus Messi. Messi. Sasa Speed angekuwa hapa kwanza anafaa kuingia na hiyo Speed.
Yeah.
By the way, Speed alikuwa Kenya. That guy is younger than maybe everyone of us. Just maybe.
How old do you take me for? It's not like I'll tell you my age, but
You're older than Speed.
how old is he?
21.
Kwani how big do I look? How big do I look?
How small are you? Lakini Speed alichachisha and he's doing that like everywhere.
Everywhere, everywhere.
He was.
Sisi bado ana stream.
Si alimaliza tour yake Afrika.
Lakini like he was more African than even Africans themselves. Alikuwa anaenda hadi kwa Wamasai anakunywa damu. Wewe umekunywa damu?
Umesema vizuri kwa Wamasai. And he's a tourist.
People don't just do it. Speed. Kuna place nilikuwa na cheki nikaa nakuwa obsessed. Alikuwa amedance, amedance, anaenda kuishia, anasema no, I need more, I need more. Anarudi tu anaendelea tu kudance.
Oh, umeenda kwa Waluhya Isukuti kidance? Have you? I believe you have. Utakuwa karibu na penye Isukuti inachezwa.
Kama huyo kama.
Kuna kitu inaitwa msambua. Kikushika utajipata mdeni. Na ujui ulifikaje. Wewe unajua tu ulikuwa una dance.
Mnakuanga na disco matanga?
Yeah, disco matanga actually si inakuanga very prevalent inside za Nyanza na Western.
Eh, Western.
No.
Disco Matanga.
Disco in song gani?
Yeah, Disco Matanga ya Sauti Sol na Sho Madjozi.
Sauti Sol. Mbona sijaisikia?
Sho Madjozi. I don't know.
Sasa how can we know?
Sasa unaona nini? Acha niwaambie. You guys are supposed to be having DJs here. Unaona sasa ukisema hivyo mtu kama mwenye ajisikia though nashuku ataanza kuniambia I was just messing around. Anafaa kuwa nayo hapo anaweka.
This time round I was not.
Serious. Nitawatafutia DJ.
Utuwekee DJ kwa set.
Eh, akue hapo, akue anasikia ukitaja wimbo anaweka.
But your nails are kind of short, so
I can do it.
Yes.
No.
Yes.
dollar sign, dollar sign, dollar sign, dollar sign.
Hispania.
Yeah.
I'll assume I didn't get that. I didn't understand that. I was never here in the first place. Yeah.
Welcome back to the show. Kuna story ya Mrussia. Is there anyone to blame or everyone was having fun?
And acha people have fun. Like,
Juu nayo, it's not about only the Mrussia. There was another one who came in 2010.
seme tu ni Mrussia peke yake ndiye anajulikana, but kuna an Italian mahali hapo hivyo, kuna an American mahali hapo hivyo Kileleshwa nini nini.
What are you people trying to say?
Ati?
What are you people trying to say?
What you're trying to say is that we only know of the Russian, we don't know of the rest. No. It's like we only know the ladies that the guy approached na wakamkubali.
But the rest are there.
We don't know the ladies wenye alimu approach wakamkataa. Naona? So we are only like judging ama tuna base hii story from what we just know, but kuna so many things that we don't know.
From our POV.
Yeah. Ama niwaelezee more.
Kama in Pulp Fiction.
Point understood.
Kwani wewe mbona una oppose?
Because sijapost kitu yote, mi nimeuliza tu because it felt like you guys were saying we were speaking in parables.
Ah, no, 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 no.
No, lakini it's bad. It's bad here.
I thought it was easy to understand men.
Personally na feel like watu waache tu wajibambe.
Watu wajibambe.
Tusiwajudge. We don't know why the Russian man did that. Maybe that is his way of having fun, as much as it is wrong. And we don't know why the ladies went to...
He's a content creator as well. You don't know why.
Okay, like the thing is...
You can speculate why though.
Okay, personally, sipendi kutumia hii phrase by the way, because at some point najua nitakuja siku ingine nikisimama kwa altar nikipreach, nijicontradict. But it's not good to judge. Juu, as me personally, this is from a very personal point. Akiwa watu wasiniwe huku nje. I kind of feel like the ladies had their reasons for wenye walikuwa nakubali had their reasons for kukubali, wenye walikuwa nakataa walikuwa na reasons zao. Na this Russian man also pia alikuwa na reason why he did that.
He was doing.
Yes, najua mtasema he's a predator, he's a what, nini nini, and all that.
What if he was doing it to prove something?
But what I'm saying, that's also a reason. Pia yeye alikuwa na reason kwa nini anafanya.
Yeah.
And it is not us to judge a reason. Like, kuna hii swali by the way nimeiuliza a few of my friends. Does giving a rational make what you did rational? Does it make an action rational?
Kizungu mkuti. Kizungu kwanza ndio mkuti.
Like, the question is basically asking, if I do something and then give it a good excuse, does it make it inexcusable?
I get the question. You do it irrationally. No.
It does not make it inexcusable. So I'm not saying the Russian man did right. I'm not saying the ladies did right. Neither am I saying the Russian man did wrong. Neither am I saying the ladies did wrong.
So what are you saying?
What I am saying is, please listen to their reasons. It is personally, I feel it is their reasoning, and I know it is a very shameful thing, but kuna lady bedha amejitokeza akaongelea hiyo stuff akasema sijui alimkataa.
They are more than ashamed. Yeah.
I don't know. Personally, I don't follow that sana juu najua nitakasirika at some point. But the thing is, the Russian man didn't do vizuri. Kitu alifanya by the way si poa juu kurecord mse bila consent yake.
Kufanya nini? Oh, like the recording. Oh, see the
Angefanya tu mambo yake huko chini ya maji and then it ends.
Iishe.
But sasa it's like huyo by the way ni kama amefanya ame nini adult.
Hakupost any adult content.
Explicit.
Yeah.
Lakini he has a paid Telegram page ama ni channel.
Exactly.
But sasa like no one saw hizo like whatever nini ama ulilipia?
Uh-uh.
Yeah, ulilipia wewe.
Wapi?
Unaona?
No.
So yeah, but like videos zenye alipost ni just videos of
I'm not a fan of Putin.
Him approaching them.
him approaching them. Yeah.
But sasa kama
And with them in the house. There's a video with one akijipaka lipstick, like that's assumed to be after.
In the house. Second, no, but alikuwa anajipaka lipstick, as in it's assumed, lakini
it, then why have people been making such a big deal out of it?
you've not seen those videos.
Because me, I thought kuna very explicit consent.
No, no, zi. Ni just like a video of me talking to you nikikuuliza kama tunaweza enda kejani ni nini, and then sasa tena nionyeshe video mimi na wewe tukiwa kejani, but you're not ati doing anything.
It's just like people talking.
Mwingine alikuwa anaonyeshwa akimwoshea vyombo nini nini vitu kaa hizo,
Ama ni distraction. Alafu anawarukisha rukisha.
Mbona watu
as in nguo I mean, yeah.
I've seen memes out here saying kumbe si ati huwa mnatunyima, ni color ndio kwa shida.
Of course sasa ndio tuna
How are these people?
They were so easy.
assume
Like it happened so easily.
Don't work on assumptions, guys.
No, it happened so easily. Like, come with me. I don't know. My English is not so good. I live 5 minutes around. I can take you. Come with me. Hey, are you married? What's your age? He was confirming the ages. That makes it like he did it like aku predate, aku Epstein files.
Exactly. But still, I'm a predate on those ladies. Okay, personally na feel like kama kuna kitu yenye walifanya, if hakuna hiyo content yenye mnaona, why are you people working on assumptions?
Because
Bidhe mkienda hata court, mseme ali
that's why mse hajakuwa amekuwa arrested.
the only
Arrested z.
Yeah.
Kuna warrants kama ya Ghana.
evidence you can have against him, or the only thing that he can anaweza kuwa filed for, ni maybe ku record watu without their consent. But other than that, there is nothing else.
Yeah.
But Kenyans mmekuwa mkifanya ina feel like, guy,
No, as in, of course that's it, lakini as in ile kitu yenye you know we know, but we can't prove it, but we know.
Iligulwa. Ile yule dere fulani anakwanga amekaa hivi.
what happened to innocent until proven guilty?
As in like akisema 11 billion ya SHA imepotea, we know penye
Kuna venye
Maybe yeye alikuwa na hunt for
iko, but
we don't have the
housemaid, msee wa kukuja kumwoshea nyumba, afanye kazi, amlipe do, aende.
I no, it's very,
alafu wanapewa maji. Maji tu. Like working with the assumption.
but they like it was because okay, kusema hiyo meme because like in the videos it was so like umse so easy.
Were they
It's like you're talking to a girl and then you are like on a date, alafu maybe anakwambia she's had like maybe six or ama hata maybe four exes ama three exes, and alafu maybe anakwambia she's never been like on a date before, alafu wewe ulimpeleka date kwa zile za yani kuna watu.
Do you know the thing is, personally, kama huyo mwenye nilikuwa naona alikuwa anasema alikuwa amemjua already for like 50 days, walikuwa wamemeet airport.
Yeah.
What if this guy actually omitted hiyo part, like their real meetup?
Huyo mmoja. Hao wengine.
It could be the case with every other one, because unaona in my own account as a lady, the only things I can tell a guy mwenye nimemeet for the very first time is if I am single or not, because definitely a guy akikuapproach, that is something in it runs in his mind.
Alikuwa amewapata Tinder. Kuna yenye ilikuwa first encounter.
So I have to tell you that, yeah, there's someone in my life, so that as much as you're here,
Are you single or not?
I am not single.
There's someone in your life.
Yes.
Is there someone in your life?
Yes.
Okay.
Yeah. So
Asa prof sasa.
Back to the studio.
I'm just messing around. Yeah.
yeah, I know, but this is what I'm saying. Ladies don't just open up to men. By the way, that is one thing yenye I think any other lady out here atakwambia, unless they are drunk. Drunk ile yenye hajielewi kitu anasema. That is the only time utapata dem ame open up. But ukipata dem amejuana na dem for a short while, wataongea.
Like the
But ati ni guy, hivi tumepatana first time, there are things tutatoka hapa you never know about me.
So how long does it take you to tell someone that you're a second born?
A second born, hiyo ni kitu tutapatana na mtu hapo nje tupige story dakika 2 na nimemwambia.
Mimi naweza take hadi a month ama hata 2 years.
Because no, personally sina trauma kwa second born.
Is it because of the trauma? Oh.
I love being a second born.
No.
Utapata their stories. Unajua kuna stories huwa mnapiga na watu nini, and then it's like, you look like a first born. I'm like, nah, second born. Which born are you? Is it behavior ni za? I will tell you. Yeah.
Za prof zinakaa kwanza.
You are anakaa last born.
Za Odero.
We met on a wrong foot.
Achana na Odero.
Okay. Odero amesema tuachane na wewe. Yes. Sawa.
But that one I know is a first born.
Ai, last
But behaviors zinatally na last born.
Na mimi.
Wewe unakaa. I'll answer that question at the end of this set.
Ni mbaya.
Guys, stay tuned mjue Omwami ni which born.
Yes. What born are you?
Yeah. Yeah.
Yes.
So hizo ni information. Okay, like kuna information zenye ni very personal na kuna zenye si personal. Yeah, like ukipatana na mimi you ask me. Okay, acha nitumie example. If a guy DM'd me, hi, hi, nimekuona kwa certain group and I thought maybe we should be friends. I'm like, ah, okay. So umeniona kwa group, you thought we should be friends. Okay, yeah, ni sawa. If but I'll leave it there. But akirudi aendelee kucry more and he's like, now can I get to know you? I'll be like, what do you want to know? Obviously, I just to know you. And then this will be my response.
Swali ni ngumu. What do you want to know?
Yeah, what do you want to know about me? Yeah, my response would be, I'm Tess, and I'm a student, and I'm seeing someone.
Kwa question.
Full stop. From there, sasa yeye ndo aanze kuuliza hizo zingine.
Yeah. That is the basic information I can give you about me.
Swali ya kuuliza mara ya kwanza ukishajibiwa hizo.
Why am I giving you my name? Sitaki kuitwa nani, sitaki kuitwa wewe, sitaki kuitwa Missy. Personally, the only name I can allow mtu kuniita, hiyo miss, if you are attaching it to my name. And considering sina name, sina surname, I'm very fine.
Ni Steph. Si itakuwa na S mingi.
Oh, you are very fine.
Mno ni sana.
Mno?
Ama niko poa sana.
Imagine hadi Kimeru mno ni sana, hadi Kikuyu mono mono.
Yeah, you also have mono, but sasa you say mono, as we say mno.
Mono. Hebu nikiweza sikiza nikiwa serious naweza wasikia.
Unaweza sikia. That's the good thing about Bantu dialect.
Si of course je unatusikiza. Kwani ulitaka utusikize alafu ukose kusikia?
Oh, nadhani Ruto anatusikia.
Guys, but then there's a difference between kusikia.
Akona hadi wase wanampeanga brief kila day vitu zina trend nini nini.
One.
Alafu hatusikii. Ni mbaya.
You people are wrong. Do you know?
But then uko na kura?
So, as I was saying,
Wait.
It's a yes or no answer. No, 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 no. Eh?
She's already answered.
no, I don't.
Why not?
Mtu wako ako na kura?
Because
Wow.
juu nilitaka, umesikia vile nimejibu haraka.
Uko sure?
Hiyo nilikuwa nijibie home. Hiyo nilikuwa nichukulie juu sidhani time ya kupiga kura nitakuwa huku. So I'm like singechukulia huku. You get?
Wanafaa wa extend hiyo period ya kupiga kura hadi ya kuchukua kura hadi end of 2020, sasa tuko 26?
Exactly.
Hadi end of
2026.
Deadline ni lini?
26. Sina rada na suggest tu hiyo deadline inafaa kupushiwa. Though kuna hiyo aspect ya wanahitaji time ya create budget and all, lakini wanahitaji wape wasee time. Ndio hadi kuwa na hiyo mobilization ya wasee kuchukua kura. Juu wasee hawana kura na inaweza enda mbaya.
Yeah.
Hey.
Alafu one of the reasons why ni pia hizo tu vile anasema like so many people hawajachukua kura yet in that hawajui hiyo time watakuwa wapi.
Yeah.
We chukua tu,
So kuna hiyo uncertainty.
Do you know?
chukua tu, ama enda uchukulie home.
Afadhali mimi wasijui nitakuwa wapi. Do you know, juzi tulikuwa class, nafanya units za sociology. So tulikuwa class juzi and this lecturer was asking us, mko na kura? And then mwenye alikuwa amekaa kando yangu akaniuliza, kwani lazima ukuwe umejiregister ndio uvote?
Ni mbaya, ni mbaya.
I felt like, what?
Hispania.
Ilikuwa
Wewe, there is no saving you.
Hispania.
ndio maana wanasemanga women shouldn't vote.
Imagine a whole third year ajui anafaa kukuwa na kura.
Hispania.
Hata afadhali mimi ninajua nafaa kuwa nayo ni ile siko area yenye niko sure.
Kwa hivyo kuna wase wanangoja kuvote. Wow, basi kunahitaji hadi voter, inaitangwaje, voter education.
Yeah.
Yes, hizo zinakwanga.
Nani sasa kuna do ya kuweka kwa voter education? Si ya IEBC.
Haikuangi IEBC, they pick.
Oh, okay.
Like someone to take the initiative and sponsor voter education. Like hadi the illiterate, hadi the youth. Juu kuna wase wanadhani wanajua na hawajui. Kuna msichana kura na anadai kutoa Ruto.
Tuambie tu guys, hata kama hujui kupiga kura, ukiona jina Ruto, si inaweza kuwa educative ama?
Inaweza kuwa educative lakini kama una kura utaionea wapi? Kwa billboard ama kwa TV? Unataka watu wavunje runinga.
Voter education hukuwa carried out, by the way.
Zoea hiyo sauti.
Huwa inakuwa carried out in constituency levels, in county levels, kwa wale wenye hawajui constituency zao.
Zoea.
That is the work of social halls. Sasa watu kama sisi kina mimi, bedhe I am a sociologist and I'm a linguist. Ikifika hiyo time I can apply, I go do that.
Wanalipanga wasee na wasee wanahesabingi kura na kufanya hizo kazi za kutemea kura hawavotingi.
They do.
They don't.
They do.
For real.
Everyone must vote.
Hata mabouncer.
Must.
Okay, not must. Everyone has a right to vote.
Yeah.
Hadi bouncers. Everyone votes, by the way. Even the candidates themselves.
So you must, ndio upate job unafaa kupata job kwa constituency yako yenye unaweza votia, yenye uko registered. Huwezi pata job.
Preferably.
Ah.
Preferably.
So ulikuwa wanaitangwa aje?
But they actually
Presiding officer ama tallying officer ama
Kuna presiding officers na kuna polling.
election is a whole process. Alafu hiyo ni kitu pia ina bore Gen Z, like there's a lot, like ingekuwa walete kura leo kila msee ako na kura, like we tokea tokea uvote, like tungetoa Ruto asubuhi mapema.
Presiding and what? Like that girl, I'm so sure angebambika.
Lakini sasa niambie niende nipange line nichukue kura ama niende sijui kwa ofisi gani.
actually unaonanga line ni vitu inaboiki nini majenzi sana. Mimi nikionanga mahali kuna line niko Acha niende nitarudi, ama maybe if I can just find hadi like unaambia msee uko lazy kupanga line hadi mnashikiana line, wewe nishikie ikikuwa karibu wewe nipigie
Ni mbaya. Kutoka kitambo hadi high school, sijui wapi, hadi zamani nitatokea.
Mtutue.
simu nikuje.
By the way, gate pass, gate pass.
Yeah,
Bana, kwanza hiyo ilikuwa kitu wale walikuwa watete.
like line inakwanga vitu zenye wanga hatupendi, like we don't like lines.
Mi niko na thought. History ya gate pass. Si watoe tu.
Bana, hata kuna dem fulani anafaa kuja kwa show.
Juu, guy,
Alikuwa ametengeneza vidadi ilikuwa na karibu 30K likes ama ni views. Juu ako zile za hii campus.
That's why I've been
Kwani msanii anaweza amka atoke UON anakuja kuingia Chuka asubuhi 7 am?
hadi ya kuchukua online. There's no difference between kuchukua online na kwenda kuchukua kwa shule, because you'll still go to that queue, you'll still wait, it will still take more than a week.
I was asking like my friends, as in
Hadi unachoka.
they sat down in a committee wakasema, we need to solve something about gate passes. Students have been complaining a lot. Wakatoa idea, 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 idea. Mwingine akatoa idea akasema we bring online gate passes. Ah, wakapiga makofi nini nini. Alafu akasema but people after getting the gate passes online they will have to still queue for it to get stamped. Alafu wakaagree, minutes ikaandikwa
And that was a change.
Me personally na feel they should allow people kuingia shule and then time your exam, have your exam card.
It's very tiresome.
You see, hiyo ni kitu ina make sense. Utakuwa umekaa chini like akuulize exam card, umuonyeshe na unaendelea na exam yako.
Yeah.
But sasa shule una miss classes and you'll still pay for those classes you missed juu hukuwa na gate pass.
na hukufunzwa hizo classes juu like hukuwa na gate pass.
Honestly, it makes sense. Yeah. But unajua this UK kuna students wame nini the campuses. I think over 25 universities juu ya like wamesue the institutions juu ya hiyo time ya COVID, school fees walilipa na kuna period hawakufunzwa.
Mfano nini?
So they are suing for compensation.
Na vya kwanza hizo madet za majuzu kuwa big.
Either warudishiwe pesa ama wapewe extra classes. It's actually a thing, literally.
Mi ningekuwa hapo, mi ningekwamia kwa pesa.
Hizi ni vitu zenye haziwezi fanyika Kenya.
Bana, hapo kwa extra classes. Wewe leta pesa, leta pesa.
Do you know in high school,
Bring money. Unajua pesa hii hufanya hadi watu wakosane, hadi mabeshi.
you know something funny?
Money.
Nikiwa high school, there's a time this teacher siendi kusema jina ya hiyo high school. This teacher alituambia, alikuwa teacher wa CR. So he was like, oh, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya inaitwaje? Tutakuwa na hizi quote textbooks nini, but sasa the CRE version, so kila msee alipe 250 nini nini and all that.
Unaenda kufanya?
So form 2 block watu wakalipa. Kwanza form 2 ndo walikuwa sana walipe. Juu ilikuwa actually ilikuwa St. Luke's. So watu wakalipa, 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 wakalipa. And then tumetoka half time, we've not watched. Guys, tuko karibu kufunga shule, hatuja watch. Do you know what girls decided to do?
Na kila mtu alitoa do.
We don't want that teacher. Turudishie pesa ama aende home. Pesa ilirudishwa, by the way. In the end ndo ilirudishwa.
Ngori.
But sasa the sad thing is huyo mwalimu alienda kufeel vibaya. Alikuwa anatuambia prophet is not accepted in his own town.
Alikuwa anataka gaslight tena after kula pesa yenu.
Bana.
There's really something wrong with prophets in this country.
Wow. Ati I was there, ati you were holding the planet. What the hell?
Moja yenye ilinibamba ni hiyo ati the trumpet ita sound for the first time, alafu ana sound yeah, hii nini ya mu
Param pa pam pa pam pam. Mimi nashangaa rada.
yeah.
Lakini people are very gullible to preachers and politicians because these people come to sell hope. Mtu ako hapa hivi anakuonyesha like there's a better tomorrow. Like you'll be rich, man, but give me tithe. But you know, you'll be rich. I need fuel, but you'll be rich, man.
Hata semangi anahitaji fuel, by the way.
Mi feel chenye
Ni wasee wanamtolea.
People just give. Do you know what they usually say? Ati God forgive me, but huwa wanasema ati if you want these blessings to nini you can also bless someone out there. Nini wa people give money. Ati you need to put in. They usually say, even this is now a true story. That, do you know these people who are in cults?
Based on a true story.
They do a lot, they sacrifice a lot, and that is why unaona they prosper. But sisi wenye tuko kwa Mungu, we are not giving. That is why we are not moving. Like yo, what is wrong with you people?
It's burning.
God said, just give me the first fruit, the 10% of your bad, but anyway, ni sawa.
But like unajua hadi 10% Christians hawapeanangi vizuri.
Yeah, they are not diligent about it.
Most people don't genuinely.
I'm so inclined to the Muslim way of giving back because they don't even give tithe in the mosque, ama they are not even given like mchango, sijui leo tunachangia, sijui nini nini nini.
Yeah.
You go to the mosque to pray.
Unashtukianga tu.
The mosque is built. Finances come from the Middle East countries. Like spread the word. Wako hapa hivi kuleta wasee hapa hivi. Mosque ni place wasee wanaendanga hadi kukaa hapo hivyo wanafunzwa madrasa nini nini. Alafu they give during the Ramadan. Kwanza tuko Ramadan, kwanza Ramadan Karim. Tunakula masaa mshafungua, msisikie mbaya.
Yeah, si poa.
Sasa ni iftar.
Ndio masaa.
Yeah. Ni iftar.
Leo ukidai food fiti pia Hidden Treasure. Welcome. Nimesema mara ingine.
Eh, hey.
Inayo si ya jokes. Hapa nimesema nikiwa serious.
What?
Welcome.
Yeah.
I was to say like for the longest time, like in the past, especially early 2000s nini nini, ilikuwanga stereotype that ways some Muslims of giving back wanakaa hivyo unaona ala Osama.
It's burning.
Wow.
Twin Towers. Wow, Nairobi.
What do you mean? Okay, the Osama part was funny, but get why it's funny, by the way.
Yani what's the I think okay, it was not funny that time.
Mm-hmm.
Yeah, the reason
It's funny right
It
they ina sound funny.
now.
was dark funny. He did bad things.
Actually, still most people don't find it funny.
I know Osama did bad things, but I'm like,
Really?
still petty, I guess.
No. Actually, it was not good.
I don't know.
We are trying to intimidate the US. That's the joke now. Laugh at that point.
It is said that ikipita imepita na upepo. Hiyo nimekubali imepita na upepo.
Kama vile bomu za Osama zilikuwa zina
Unapitia kwa upepo.
Okay. You know people died actually.
Okay?
I know people died. Like ukisema hivyo na feel vibaya for people who lost their people there.
Kwanza ya Nairobi it was fatal.
During 9. Yeah, man, that was like
Like hata like at 100 meters ilikuwa inaitwa radius.
radius. Yeah.
Kwa hivyo ni hapa alafu sasa inazunguka hivi. Dirisha zilivunjika zote. So anyone was around awali dead.
Hiyo ilikuwa like instant shock. But like naona one thing that I can learn from Osama, umse wachana now the things that he did.
Sasa sawa, si wako hapa hivyo wameshikilia magani sawa na shoot.
Let's not put that into consideration. Let's put like how he did them and to like equate it to our normal life. Unaona, umse alikuwa dedicated in whatever he was doing. Like he had so much hate for America. He hated America passionately and like imagine, yeah.
He gave his all.
They are ever dedicated, by the way.
Imagine how close he got. As in, hakuna msee mwenye ashaikuwa hivyo close to America, like terrorizing America kama Osama. Na alikuwa na confirm as in
Aliacha legacy.
Anapiga huku, anapiga huku, anapiga huku.
yeah, ma embassies hapa na pale, like ame Pentagon. Okay, sijui.
World Trade Towers.
In short, kitu
Hiyo Twin Towers.
Kitu nasema plus like pia sisi
natry kusema ni
Penye
if like you love something so passionately, like put in everything that you can put, let you die in the battle, as in wewe as in kama yeah, yes,
how far are you willing to go to achieve what you want? Like you should be ready to go all
like how far can you go? Was like ni wase wengi sana, I'm sure like wase wengi sana wanachukia Americans, kama maybe Japanese maybe wanakumbukanga tu Hiroshima Nagasaki,
the way ama beyond the way ama. Korea gani inakuanga na dictatorship?
Sawa kama ni
wanakumbuka tu hiyo bombing ya nini Hiroshima, wanakasirika.
South.
Maybe hadi some Japanese wanataka kufanya revenge, but they cannot. But here Osama alijitolea ku die for his like Muslim brothers just because alikuwa anachukia America, na he went to the extent.
Bana, juu wao wanateswa. Alafu alikuwa cool kid, like rich kid, so alikuwa na finances.
Yeah.
Alikuwa na kama na the financial muscle, wanakama wana buy mavitu, alafu alikuwa na control.
Yeah, so something like he had so much dedication and faith in whatever he was doing, and that's why he went so far with it. Even though whatever he was doing was bad, but tumesema We're not looking at it that way. We are looking at it from a point yenye
The effort point.
You're taking the positive impact.
how far, yeah, how far can you go to, yeah.
Silver lining. Eh, na nyinyi kama mko njaa ama tuzime kamera.
That is actually commendable.
Hmm?
That is actually commendable.
Of him.
Yeah.
What Osama did.
Like the dedication.
You should commend Hitler.
So you're taking his side.
No, I'm not saying I'm taking his side, but if you're using it to drive a lesson about dedication, ako sawa.
Oh. Yeah. Ako.
It can be a wrong example, lakini
If it works, don't touch it.
bora watoto wamepata the concept.
I'll be touching.
Yeah.
Yeah, and actually ni watu wengi sana, sio Osama peke yake. I can like do a whole talk on that, but you know, I have very many wrong examples for good reasons. Yeah.
You need to be studied for your wrong
Yeah, si ni kaa tu vile mwizi, ni kaa
It's all about how you send
examples.
eh, yeah.
the waves that you send to the universe. It gives you back in like you see, unaweza dhani mimi nataka nitoke hapa nifike kejani. Imagination yako ilikuwa labda nataka nitembee. Lakini ukiamua tu mi focus yangu ni kejani, I don't know, I'm not decided on how I'll reach. Lakini mi nataka kufika, like the universe will create a way to make you reach. Unaweza pata na best yako hapo hivyo alikuwa kwa ndai fulani ya kuingia ingia hapo hivyo tufike. Lakini ukijilimit na mi nitaka kufika by foot, utalimit how the universe brings back. Kwa hivyo inaweza ku mind blow how the universe can give you what you're thinking of.
I am learning so much. I am learning so much.
I am learning so much.
In this bad podcast. Nililipa kuwafanyia advert. Do you know me?
Bana, ilikuwa imbia Odero, but he's still here waiting for your song. Au kumwimbia.
Nilishamwimbia nini? Si nilishamwimbia Running to You.
Still, yeye alikuwa anataka ya naye.
Hiyo ni pupa.
To bring in like
Naona ni kama naweza shtuka mkono imefanya hivi.
Ah, okay, so see to end show. Okay, guys, the food has arrived from Eden Treasures. She wants to eat off camera, so we'll have to end the show here.
Did you really have to use me as an excuse though? You realize hapa inaonekana tu ni nyinyi mnakula by the way.
Yes, see, that's it, Nasema you want to eat off camera.
juu nangoja kamera izimwe.
Okay.
Yeah. So it's been nice. Yes, Prophet has Oh, Odero. Odero was in the show. Yeah.
So ndivyo mmemaliza.
Hmm? But the episode utaweka featuring Odero.